Ndugu mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu hii ya FRANCADEMY, kwa sasa tutaendelea na somo la hisabati ambapo tutaangalia kuhusiana na swali ambayo inahusiana na eneo la pembe tatu. Swali nasema kwamba tafuta eneo la pembe tatu AKO ifuatayo. Hapa tumepewa pembe tatu hii ambapo tumepewa urefu wa hapa, urefu hapa hatujapewa, alafu tumepewa urefu hapa. Urefu ambao hatujapewa tumepewa. Hatujapewa lakini tumepewa kwa sababu kuna kaka mstari na kaka mstari. Aka mstari kama kanafanana kako hivi na kako hivi, manake urefu hapa na wa hapa vinalingana, manake hapa ni 30 na hapa ni 30, pote ni 30 hapa. Kwa hiyo hapa upande sana huu, kwa hiyo na hapa penyewe ni 30. Lakini vile vile ili tuweze kupata eneo la pembe tatu hii, ili tuweze kupata eneo la pembe tatu tunajikumbusha kanuni ya kutafuta eneo la pembe tatu. Kanuni ya kutafuta eneo la pembe tatu ni sawa sana kuchukua kwamba eneo la pembe tatu ni sawa sawa na nusu mara kimo mara kitako. Hapa kwenye hii pembe tatu kitako tumepewa. Kumbuka kitako ni urefu, ni urefu ambapo pembe tatu imekalia. Maana yake ni hapa, urefu wa hapa ilipokalia ndio inaitwa kitako, ni sentimita 48. Kwa hiyo kitako tumepewa kwamba ni sentimita 48, ila kimo hatujapewa kwa sababu kimo ni urefu wa kutoka hapa hadi hapa, yani urefu wa kwenda juu, urefu ambao ni wima ambao unaenda juu, maana kutoka hapa hadi hapa hatuna. Sasa tunafanyaje tuweze kupapata hapa? Ukiangalia hili umbo lina pembe tatu nyingine mbili, lina pembe tatu mbili, limegawanyika katika pembe tatu mbili, pembe tatu mraba mbili. Kuna pembe tatu ya hapa na ya huku. Kwa hiyo ili tupate urefu hapa tutatumia kanuni ya Pythagoras, ambapo tutatumia hii pembe tatu mraba hii. Kwa mujibu wa Pythagoras theory ni a square ujumlishe b square ni sawa na c square. Kwa hiyo a ni hapa, b ni hapa na c ni hapa. Hapa a upande huu ambao ni upande wima huu ambao ni a hatujapewa, hatuna, inatakiwa tupatafute. Halafu wa hapa na penyewe hatuna, lakini tunaweza tukapapata tukichunguza ili umbo hili, hii pembe tatu hii, upande wa hapa na hapa vinalingana. Ndio maana kuna hizi alama hizi zinamaanisha kwamba hapa na hapa panalingana. Kama hapa na hapa panalingana, manake urefu wa hapa tunaugawanya mara mbili. Kwa hiyo hapa ni 24 na hapa ni 24. Yaani chukua 24 kwa jumlisha 24 ndio unapata 48. Kwa hiyo urefu hapa ni sentimita 24. Kwa hiyo kwa mujibu wa kanuni ya Pythagoras, kwa hiyo tunaweza tukatafuta hapa. Kwa hiyo itakuwa hivi. Ni a square ambayo hatuna, tunaitafuta, halafu kujumlisha b square ambayo ni 24, 24 squared ni sawa sawa na 30 squared. Tukichukua 24 mara 24 tutapata 576. Kwa hiyo ni a squared kujumlisha 576 ni sawa sawa na 30 mara 30. 30 mara 30 itakuja ngapi? Itakuja 900. Kwa hiyo tunatenga zenye herufi zinakaa peke yake na ambazo hazina herufi peke yake. Tukitenga zenye herufi zikakaa peke yake na ambazo hazina herufi peke yake, itakuwa ni a squared ni sawa na 900 utoe 576, ambapo sasa inatakiwa sasa tubakize a huku peke yake. Sasa inatakiwa tuondoe hii square. Ili kuweza kuondoa square inatakiwa tupige na hii alama ambayo ni under root kila upande. Kumbuka hii alama inamaanisha kwamba ni kuandika hivi hivi ni sasa na aliyeandika a square mara nusu. Kwa hiyo na hii zinakuisha. Kwa hiyo ambapo tutakuja kupakiza a. Kwa hiyo sasa hapa maana yake hii alama hii inaisha na huku hii alama inaisha. Inaisha, zinabaki 18. Kumbuka 324 mara 324 ni 324, namba ambayo ukizidisha yenyewe mara yenyewe ili upate 324 ni 18. Kwa hiyo hapa A ni sawa na 18. Huu upande A ni sawa na 18. Kwa hiyo A ni sawa na 18, ambayo kumbuka hiyo A ni sawa na urefu wa kwenda juu wa hiyo pembe tatu. Kwa kuwa tumepata urefu wa kwenda juu wa hiyo pembe tatu kwamba ni sawa na 18, kwa hiyo tunaweka kwenye kanuni ya kutafuta eneo la pembe tatu. Kumbuka anachotuuliza sisi, anatuuliza kwamba tutafute eneo. Na eneo ili tulipate ilikuwa inatakiwa tuwe na kimo. Na kimo tumeshaipata kwamba ni sawa na 18. Kwa hiyo tukiingiza kwenye kanuni eneo la pembe tatu ni sawa na nusu mara kitako mara kimo. Kitako ni 48 na kimo ni 18. Kwa hiyo itakuwa hivi, itakuwa ni nusu mara 40 sentimita 48 mara sentimita 18. Tukirahisisha hapa itakuwa ni moja, hapa itakuwa ni 24. 24 mara 18 itakuja 216. Kwa hiyo eneo la pembe tatu ni sawa na 216. Kwa sasa ndugu mpenzi mtazamaji wa channel yetu hii ya FRANCADEMY, naomba ufanye hili swali. Ukimaliza kulifanya, naomba usahau subscribe kwenye channel yetu hii ya FRANCADEMY ili kusudi uweze kupata masomo mengine zaidi na zaidi. Asante sana kwa kutazama.